Migogoro hii kama unavyoangalia imekuwa si migogoro ndani ya kanisa, imekuwa migogoro mara nyingi ni katika dayosisi za kanisa, mara nyingi imekuwa ni hiyo, na kama nilivyoeleza ni kwamba inaweza ikatokea pale ambapo aidha zile taratibu za utumishi zinapoacha kufuatwa, ama pia pale ambapo misingi ya katiba na taratibu ambazo tumekubaliana zimekiukwa. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kama KKKT tunahitaji sana kwamba kwa kuheshimu vyombo vyetu vya maamuzi tuweze kuona njia ambazo zitasaidia kupunguza migogoro hii. Penye wanadamu hakuna migogoro haitaisha sana, kwa sababu kanisa ni wanadamu, ndio migogoro itakuwepo, lakini kuwe na namna nzuri, namna ya Kikristo ya kutatua migogoro hii. Pale ambapo kitu kama dayosisi inakuwa kama inaongozwa na mtu mmoja na kumilikishwa kama mali yake bila kutumia na kuheshimu vile vyombo vya maamuzi, matokeo yake ndiyo hayo. Na hii inatokea pia hata kanisani tunaposikia. Kwa hiyo niombe sana kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresma tukumbuke ni kipindi cha toba na kipindi cha kumrudia Mungu kwa moyo wote. Na hili ndilo tumefanya hapa kwa pamoja, tumemsihi Mungu atusamehe na tumesameheana, na tunaamini katika msamaha. Basi kwa ajili ya Kristo kuna uwezekano wa kuanza mambo yale yaliyopita tunayasahau, tunasonga mbele kwa mambo mapya. Tumekubaliana toba ya kweli ifanyike kama neno la Mungu linavyoeleza katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati, mstari ambao tunafahamu sana, mlango ule wa 7, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi mimi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Asanteni sana ndugu zangu wanahabari kwa uvumilivu wenu.